Mahubiri kwenye misa ya mkesha ya kuaga mwaka 2022 na kukaribisha mwaka 2023 iliyofanyika katika parokia ya Wete, Askofu Shao amesema asilimia kubwa mabadiliko ya tabia nchi huchangiwa na baadhi ya wanadamu kwa kukata miti ovyo pamoja na kuharibu vyanzo vya maji.
Ule uasilia, ule uumbaji Mungu aliyotukabidhi tumeshindwa kuutunza. Sasa tunaaswa na kuombwa turudishe ule uasilia wa Mungu aliyotukabidhi sisi binadamu na akatufanya tuwe waenza wake. Mungu alipotukabidhi akamwambia mkaviendeleze, mkavitumie na mvielekeze kwangu. Ametufanya sisi wanadamu kuwa waenza wake katika kuvitunza na kuviendeleza. Tumeshindwa, lakini bado kwa sababu Mungu ni mwenye msamaha, Mungu ni mwenye upendo, anatuita kwamba inawezekana tukarudi katika uasilia wa mazingira yetu na tukaishi kwa furaha.
Akizungumzia ujumbe wa mwaka 2022 pamoja na ujumbe mpya wa mwaka 2023, Askofu Shao amesema.
Nasisitiza na watu wa mazingira, otesheni miti ambayo haipukutiki, majani yake hayapukutiki, ili itakapoota ilete ule ubaridi tunaohitaji, ilete kile tunachohitaji ambacho ni Mungu ametukabidhi. Huo ndio ujumbe wa mwaka 2022 ndugu zangu. Tumeumaliza sasa, tunamshukuru Mungu kwa yale mengi na mazuri aliyotujalia. Tunaomba aendelee kutubariki mwaka huu tulioanza sasa, mwaka 2023. Ujumbe wa mwaka 2023 ni kwamba hakuna mtu anayeweza kujiokoa mwenyewe.
Katika hatua nyingine, Askofu Shao amewasisitiza waumini wa kanisa hilo kufuata njia za asili za uzazi wa mpangilio kama maelekezo ya kanisa hilo.